Mafunzo haya yameendeshwa kwa mashirikiano pamoja na zimamoto ili kuweza kujua kwamba jamii na wafanyakazi wetu wanapewa uelewa juu ya masuala ya kukabiliana na hali hizi za dharura ikiwemo ya moto yanapotokezea ili asilete athari zaidi. Shirika la umeme kupitia umuhimu wake wa hili, kupitia na malalamiko mengi ya wananchi kutokana na hali zinazotokezea, Division ya Afya Salama Kazini imeona una umuhimu wa kulitilia mkazo swala hili, kuwapa uelewa wafanyakazi wetu. Elimu hii itawasaidia kuweza kujua chanzo cha moto inakuwa ni nini, jinsi ya kukabiliana nacho na vipi kuhakikisha kwamba usalama kuanzia kazini kwetu mpaka kwa wananchi wetu wanakuwa vizuri. Elimu hii itaendesha pia kuweza kuona tunapambana vipi na hali za dharura zinazokutokezea katika ofisi zetu. Jinsi ya elimu hii pia itatusaidia sisi wenyewe wafanyakazi tunapokuwa katika kazi zetu kuweza kupeana uelewa, kuna ishara gani ambayo hii inaweza kuleta chanzo kikuu cha moto na kuweza kukabiliana nayo. Mafunzo haya yanaendeshwa kupitia theory au nadharia pamoja na vitendo kuweza kutambua aina gani za moto na jinsi gani ya kukabiliana nazo. Matarajio yetu kwamba baada ya mafunzo haya elimu hii itawafikia wafanyakazi wote. Fire tupo pamoja katika kupeana mawazo na kuweza kushauriana vipi kuweza kukabiliana na hali hizi za moto zinapotokezea mara kwa mara. Kwa sasa hivi tunaona kwamba kila siku kupitia vyombo vyetu vya habari, pia kupitia vyombo vyetu vya taarifa zetu mbalimbali ikiwemo Mawio au kupitia hizi media zinaonyesha kwamba kuna maongezeko makubwa ya moto ambayo yanasababishwa na nini? Na chanzo cha umeme. Lakini elimu hii ya leo imesaidia kuonyesha fire au zimamoto wanatupa nini tatizo, pia na sisi shirika la umeme kuonyesha changamoto gani zinaweza kukabiliana na hili hali za moto. Kupitia hili sasa kumetengenezwa mikakati na hatua gani za kuweza kuonyesha na kuwapa uelewa wafanyakazi wetu ili wanapofika katika kutoa huduma kwa wananchi wetu kuhakikisha kwamba tunazuia haya masuala yote yanayosababishwa na moto kupitia harakati zao za kiujumla. Matarajio yetu baada ya mafunzo haya pia tutaona jinsi gani shirika litatengeneza emergency preparedness plan katika kukabiliana na hali za dharura zikiwemo za moto na masuala mengine ambayo yanatokezea katika kazi zetu. Tunaomba tu mashirikiano baina ya wafanyakazi pamoja na wananchi ili kuweza kuhakikisha kwamba athari za moto zinakabiliwa.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.